Kinachoniuma zaidi sio swala la kupanda mwendo kasi. Umeelewa bro? Treni ya umeme ipo kila siku tunapanda. Sawa. Kitu ambacho kimetuma sisi zaidi ni mwamko, tumetoka nyumbani, tumefanya kila kitu, sawa? Tumejitolea kwa kila jambo. Tumetoka majumbani saa 8, tumewahi saa 9. Bora angetoa taarifa kwamba bwana, tiketi zinatolewa kwa watu ambao wanachaguliwa, kuliko tuandikishe majina yetu alafu tufike hapa mwisho wa siku tunakuja kuambiwa tiketi zimeisha.
Kwa hiyo walioenda maana ni walichaguliwa.
Yeye mwenyewe ndo kawachagua Chiko. Si ndio alichoamua kutufanyia sisi wananchi huku? Na mimi yaani leo ndo katuonyesha maana ya ubaya ubwela.
Kwa maana yake ubaya ubwela. Ubwela.
Uhalisia wake ndo huu kwamba huu ni ubaya na ubwela.
Ubwela. Yeye
Ila ile neno ubwela kaliondoa, yeye kaeka ubaya ubaya.
ubaya ubaya ubaya.
Yeye kaeka ubaya ubaya, sio ubwela. Maana unapoongelea ubwela ni burudani. Yeye kaeka ubaya ubaya. Tumeelewa? Yaani uongozi waliomchagua yule mtu, yaani ilibidi wafanye mazungumzo, ikiwezekana wamteue, wamtoe kabisa kwenye kile kitengo.
Imekukwaza sana. Imekukwaza sana.
Ametukwaza vibaya mno, ametukwaza sana. Tumeacha mambo yetu, tumeacha vitu vyetu vya msingi kwa ajili ya kumfuatilia, kwa ajili ya kufuatilia Simba, kwa ajili ya kwenda kushuhudia uzinduzi ndani ya Mikumi, lakini leo ameamua kutuaga. Tuko hapa tunasubiria, hatuna la msingi. Watu wengine tunahamasishana tuchukue Costa, lakini kwa jinsi na sisi tulivyoamua ubaya ubaya kama alioamua yeye hatuendi. Yes, kaamua ubaya ubaya, na hiyo safari ya uko Mikumi aende na familia yake, Jumapili pia aende mwenyewe,
Na mama
Aende mwenyewe na familia yake.
na kwenye hamasa uko Mbagala kwenda kumaliza hamasa aende na familia yake, na Simba Day amalize yeye tena.
Yeye na familia yake kama alivyochaguana. Yeye na familia yake.
Sisi tutasubiria mechi za ligi na mechi za kimataifa.
Sawa. Wanasema tu uzima dawa bwana. Ngoja nizungumze na Faza hapa ambaye yupo nyuma, kiongozi, heshima yako. Kwa majina unaitwa nani?
Marahaba, vipi hali bwana? Mimi naitwa maarufu Moto, Moto wa Mbappe. Naam.
Sasa shughulikia pembezoni.
Naam. Sisi bwana tumeumia.
Leta nichukue kamera irudishe.
Sisi ni wanachama wengine, sisi sio mashabiki tu. Toka enzi hizo sisi tunapenda Simba toka tumboni kwa mama zetu, na hii hamasa imewagusa watu wengi kulingana na kauli ya mwisho ya Ahmed Ally. Unajua sisi watu wa Simba ni watu.
Mmeitika kweli kabisa.
Naam, tumeitika kutokana na yeye alichokuwa ananadi kwenye media kwamba vaa jezi njooni, lakini leo hii watu wamevaa jezi, wamempa tiketi Chiko, alafu wao wenyewe wamekuja dakika za mwisho ili wanajua kabisa balaa litakayotokea ni balaa kubwa. Lakini sisi watu wa Simba, wanachama wa Simba ni watu wenye akili. Kama angekuwa watu wale wale wa upande huo humu ndani saizi vioo vingevunjika na ugomvi wake ungekuwa mkubwa na matokeo yake ingelikuwa mambo mazito sana, gharama yake kulipa.
Ndio.
Sijui unanielewa ba? Lakini leo wamempa tiketi mtu asiokuwa na upeo wa kukaa, hata mjumbe wa nyumba kumi hawezi.
Sio kama mlikuja watu wengi labda tofauti na matarajio yao.
Okay, najibu swala hilo, kuja watu wengi ni kutokana na wao wenyewe walivyoweza kuongea. Sisi watu wa Simba usituambie swala la bure. Sisi ni watu wenye hela. Wao wangesema tu kwamba bana, kila mtu ajitegemee kwenye kununua tiketi. Sisi sio Yanga bana wanaoingizwa uwanjani bure bure. Sisi ni watu wa mpira. Sasa leo mabewa wenyewe wanasema mara amejaa, itangulie hiyo iende nyingine, nani anaweza akafanya kazi hiyo? Sisi tumekuja hapa toka saa 9, tuliowahi sisi hatujapata nafasi sisi.
Tangu saa 9 Faza upo hapa.
Toka saa 9 tuko hapa, mimi na ndugu yangu huyu hapa toka saa 9 na huyu hapa bwana Nandi, tumeingia hapa sisi saa 9, lakini hatukuweza kupata hiyo tiketi ya kuingia kutokana na ubinafsi uliokuwepo wa bwana huyo aliopewa hizo tiketi.
Ulikuwa na ubinafsi.
Ubinafsi upo, yeye anachukua tiketi.
Kwa nini unasema ubinafsi?
Ubinafsi uliokuwepo, yule kaja na mama zake ndio alikuwa na hapa tiketi, lakini tuliokuwa watu wa kushangilia mpira au watu wa mpira, sisi hatukupewa tiketi. Hiyo jambo limetuumiza kwa sababu sisi iwe mvua iwe jua, mkoani wapi, sisi tunakwenda.
Sasa ubaya ubwela mbona imeanza kuwa mapema hivi?
Lakini ubaya huu umerudi kwa upande wake yeye tu. Mo hana ubaya, alichokitoa alichoona kwamba na takwimu iliyokuwepo hapa kwamba yeye katoa hiki, wao ndio wamenadi ovyo. Ninavyoona mimi kiakili, Mo amesema bana bewa 4 au bewa 3 zinatosha watu wangapi? Sasa kama ulikuwa wametoa tiketi hizo, wangewapa wale watu ambaye kule kule kwenye matawi walikoweza kunadi. Lakini ukinadi kwenye media, Bwana, njooni na mvae jezi tena ya M-Pesa. Hebu angalia hapa nani asovaa. Lakini watu wamevaa, matokeo yake tiketi hizo wanafanya wapenzi wao kuwapa. Sisi ndio usiwe huyo bana anaitwa nani huyo?
Wapenzi wao wewe umejuaje faza bwana?
Chiko.
Chiko. Mimi naona bana, mimi umri huu nitakosa kuchungulia au kujua. Mimi najua yote, sisi tunamuona kabisa watoto. Sasa wewe nilifika mesa ya 9 anakosaje mimi kuniona niliotangulia? Na utaratibu wao wamesema tukae foleni, na anakuja anasema tiketi nitagawa itakapoishia ndipo hapo. Sasa kwa nini wasiseme toka hapo awali kwamba bwana msije wengi, tiketi zimeshaisha?
Ndio. Naona hapa mmekuwa mna organize kukodisha gari na kuweza kwenda Morogoro kwa ajili ya
Mimi sitoi hela yangu. Kwa upumbavu kama huu, mimi sitoi hela yangu kwa sababu mimi najitambua vizuri. Kwa nini nitoe hela? Wale waliokwenda free kwa Mo katoa hela, katoa Mo, katoa Francis Magoli. Katoa Mo. Kwa sisi wote ni watu wa Mo hapa. Angalia jezi tulizovaa zote zimeandikwa Mo. Sasa lazima sisi Mo hatujali na sisi tunamjali. Ndio maana tumeitikia kuja.
Mo ubaya ubwela.
Mo hana baya, ila kuna watu ndio wanaomchafua. Kuna watu wanaomchafua Mo, lakini Mo hana ubaya. Na kama angelikuwepo na hili tukio anaoliona, lazima hapa hapa angetoa kauli kusema bwana, ongezeni mabehewa hayo haraka sana. Lazima angetoa, isipokuwa Mo kweli ni mtu wa mambo mengi. Sio kama wale wenzetu wanavyokwenda basi wana maamuzi hapo hapo.
Sasa kwanza ndio mshaachwa, mnashindwa kwenda kushuhudia tukio na umesema kama hivyo uende. Kitu gani ambacho unaweza kuwashauri sasa kwa wakati mwingine?
Wanashaurika wale. Alisema Mwalimu Nyerere, mmeniita Musa sawa, mmeniita Mchonga sawa, haambiliki, mmenieleza nini? Hawa hawaambiliki.
Wakina nani hao?
Sio hao kina Ahmed Ally na wenzake na kina Chiko. Wao wanaambilika hao kina Magoli. Wanatudanganya hivi sasa wakati mtihani bado. Sasa ubaya kama ubaya, na sisi tukijihamasisha hatuingii uwanjani.
Hamuingii siku gani Simba Day?
Siku yoyote ile, mechi zote tu. Wao wanafikiri hata hao wasiotokea hapo
Sasa msipoingia na dabi na mziki ule wa mwananchi wa 9 tena nyinyi?
kwa upumbavu kama huu, nani anakuwa na imani hiyo? Tarehe 9 nani? Tarehe 9 nani? Ndio hata sio 9, apige hata 50 sawa. Kwa sababu wao si ndio wanaofaidika katika kuumia. Haumii kiongozi, haumii nani. Wanaoumia katika mpira ni mashabiki, ni wanachama, ndio walevi wa mpira. Wao wanatembelea Malexas kwa hela zetu sisi. Tunajibana kula mnyama sisi, tunakula mlenda, tunafidia, tunaweka vocha, tunapata MB kuangalia, tunakwenda Taifa sisi. Wao wanapata starehe na wao wanaweka zao kwenye magesti makubwa huko. Lakini sisi tunazidi kuumia kama hivi. Tunanusurika na nini hapa unavyofikiria? Sisi tunaumia ila wao hawajui. Na sio hawajui, wao wanafanya makusudi.
Ndio. Kwa umri wako faza yangu, ulisha kupanda treni hili la umeme South Africa.
Mimi nimepanda South Africa. Naam.
Lakini hapa mara kwanza bila shaka ulitaka upande kwa niaba ya Simba, yani Simba iwe imekupandisha.
Mimi ndio mlevi namba 1 toka tumboni kwa mamangu, napenda Simba. Mimi na miaka 60 sasa hivi.
Yeah?
Na miaka 60. Mimi ni mlevi kweli wa Simba Sports, ila watu sio watu wa kupayuka payuka sana sisi. Sisi tuna
Kwa watoto wamekukosea sana wewe.
yule Ahmed Ally alivyoingia pale, kama ingelikuwa hivi, mimi mwenyewe nimefanya kumsaidia, lakini nimejilaumu kwa nini singechana hata suruali yake ili ashindwe kwenda. Na ujumbe huu umfikie kweli, watu wameumia, asipite ovyo mtaani. Watu wamekasirika kweli, asipite ovyo mtaani.
Asipite. Ahmed Ally.
Sasa watu wanachukia wao na hapa tiketi wapumbavu wanaenda wao tu, watu hao ndio washangiliaji. Hao ndio washangiliaji. Ukisikia Simba Simba ndio hawa, sio wale waliokwenda.
Simba ndo hao, ubaya ubwela.
Sio tunaumia ndugu yangu, sio shida hii ya kupoteza muda mwingi sana. Sio yangu ni hayo tu.
Shukrani sana. Shukrani.
Baba ongea bwana huyu.
Shukrani. Geukia hivi. Geukia huko. Lete maneno.
Ya, kwa majina naitwa Mnandi Junior, mfalme wa nyika, nikinguruma porini, nyasi zote zinalala na wanyama wengine wote. Ila tulichofanyiwa leo.
Wa nyika sasa, mbona leo nyika haujafika Mikumi?